Motherhood si tu kulea mtoto, bali ni safari ya mabadiliko kiafya, kimwili na kiakili, lakini pia ni upendo usio na masharti. Kama kawaida katika Motherhood Diaries ninakuwa na mgeni ambaye sio tu anashare story yake, bali inaonyesha uhodari wake, imani yake, upendo wake na changamoto alizozipitia katika safari ya mimba pamoja na malezi. Na leo nipo na mgeni wangu ambaye ana story nzuri sana itakufanya ujifunze na kuyafikiri maisha kwa namna ya kipekee sana. Na leo niko na Monica Byraison ambaye ni fitness coach na wellness coach, lakini pia ni mjasiriamali. Bila kusahau kipengele muhimu sana ninachokipenda ni mama. Karibu Monica. Hi Monica.
Hi Mercy.
Hello.
Hi.
Za siku nyingi, unajisikiaje kuwa hapa?
Nzuri, asante. Najisikia vizuri mno.
Tumebarikiwa kuwa na wewe siku ya leo.
Na mimi nimebarikiwa kuwa na nyie.
Ningependa uwaambie watu Monica ni nani, yaani safari yako na who is Monica?
Okay, Monica kama ulivyotoka kusema ni mama, lakini pia ni fitness and wellness coach, japokuwa sio certified, ila nina watu ambao ninawa guide na wanaleta matokeo, lakini pia ni mjasiriamali, nadili na masuala ya ngozi na nywele na nina mawakala sehemu tofauti tofauti.
Wow. Ulijuaje kwamba ni mjamzito? Siku yako ya kwanza ya kugundua ni mjamzito?
Hii kitu ilikuwa kind of funny, maana nilikuwa kazini, nilikuwa napika kwenye restaurant fulani hivi. Nipo kazini nilikuwa nahisi kama vile harufu ya vitunguu, yani kila ninapoenda, yani nikiingia ofisini nasikia hiyo harufu, nikienda nyumbani nasikia the same smell, mpaka nikawa najiuliza shida ni nini? Nikabadilisha perfume na sasa naanza kusikia zinanukia vitunguu. Hiyo ndio ilikuwa sababu mimi nikavichukia vitunguu mpaka najifungua. Sasa imeenda nikiangalia kwenye app nimekaribia kuingia period. Nishanunua ndo kile kipindi zimetoka zile pad za Lavi za Flaviana Matata.
Okay.
Nimeshachukua mwenyewe nasema nianze kuzitumia mpaka zinaisha, sioni chochote. Baadaye nikaja nikasema, labda nijaribu kupima. Nakumbuka nilienda kwenye restaurant moja nikaenda kupimia chooni. Nilipiga kelele hadi watu wakashtuka. Maana sio kitu ambacho nilichokuwa nimekitegemea, na ukizingatia nilikuwa ni contestant wa Miss Tourism.
Wow.
Hairuhusiwi kabisa kuwa na mahusiano. Alafu mimi ni ya mimba na nilikuwa Miss Tourism Shinyanga first runner up.
Wow.
Kwa hapo tayari nilikuwa nimeshaharibu. Kwa hapo akili yangu cha kwanza ikawaza kurudi nyumbani. Kwa hapo ndo nilipojua nina mimba na kitu cha kwanza kufikiria ilikuwa ni kurudi nyumbani kwanza.
Wasiwasi wako ulikuwa nini kurudi nyumbani na matokeo hayo ya kipimo hicho?
Kwanza kilichonifanya niwaze kurudi nyumbani, nilihisi sitoweza kuhandle mimba peke yangu. Alafu niko mbali. Na ukisikiliza story unaambiwa mimba kuna kuugua, kuna kuharibikiwa, sijui mara ngozi, mara sijui usipende vyakula, afu ushindwe kwenda kazini na uko peke yako. So nikasema kama chochote kitanikuta, acha kinikute nikiwa nyumbani. Kwa nikaona nirudi kwanza. Nakumbuka nilikuwa nimepanga mitaa ya Sinza. Nikamwachia aliokuwa anasimamia nyumba, nikamwambia niangalizie vitu vyangu. Mambo yakiwa mazuri nitarudi. Yakiwa mabaya nitakwambia uvitume vije nyumbani.
Na ukisema kwamba kulea peke yako unamaanisha nini? Kwa sababu ulikuwa na partner ndo ambaye amekupa huo ujauzito.
Yeah, yani unajua tulikuwa na misunderstanding. Alafu mimi nikaomba break up. Yani hata kabla sijajua kama nina mimba.
Okay.
Ehe, nimeomba break up leo, alafu nikaja kugundua nina mimba after 2 weeks. Shida ikawa inakuja na mwingiaje.
Okay.
Na ukizingatia yeye hayupo mkoa ninaokaa mimi, alafu pia Anajua mimi nilikuwa nafanya masuala ya modeling. Kwa kipindi hicho tulikuwa tunaonekana ni watu ambao hatuna nidhamu, hatuna adabu, kunaonekana kama vile haujatulia na umekaa mbali na yeye for 2 weeks unakuja kumwambia una mimba. Nilikuwa najua kabisa reaction yake itakuwaje. Bado nikajaribu kumwambia, kuna muda akawa anasoma tu message ajibu, saa zingine anatuma tu emoji anacheka. Hakuwahi kujibu kabisa straight. Mpaka baadaye akaja akaniambia hivi, vaa viatu vyangu. Mimi ni wewe, wewe ni mimi. Umeondoka, umeenda mkoa mwingine, afu after 2 weeks unaniambia una mimba yangu. It doesn't even make sense. Nikamuelewa, kwa nikasema nimpe muda kwanza. Yeah. Kwa ndo maana nikajua kabisa hapa nitailea peke yangu.
Ilikufanya ujisikiaje?
Mara ya kwanza nilijisikia vibaya kwa sababu naona kabisa mtu ananigeuka na nimempa hesabu tarehe zilivyokuwa na kila kitu, ila baadaye nikaja kugundua kwamba kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu ni jukumu langu mwenyewe. Kama kitaenda vibaya, mimi ndo nimesababisha. Kwa sababu kwanza najua sijaolewa. Alafu nakuwa comfortable na mwanaume kiasi kile. Pili, mimi ni Miss Tourism, siruhusiwi kuwa na mahusiano, bado nina mahusiano. Tatu, najua unprotected sex italeta mimba au magonjwa. Bado nimeenda kufanya. Najua kuna zile dawa za kuzuia mbegu kufanya kazi, bado sikutumia. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwa 90% ile situation mimi ndo nilikuwa nimehusika, natakiwa niwajibike. Baada ya kuligundua hiyo pia ikawa ni rahisi kwangu kuipokea ile situation kwamba huyu ni wa kwangu sasa, huyu mtoto. Yule akija sawa, asipokuja pia sawa. Kwa hiyo nikaacha kumlaumu, nikaanza kuface mimi kama mimi.
Okay. Safari ilikuwaje kwenye hiyo Miss Tourism, kwamba walikuambia kwa kuwa una mimba ondoka nyumbani, au wewe mwenyewe uliamua kujishtukia kwamba okay, nipo sasa na ujauzito, let me go back home? Na ulivyoenda nyumbani, ulimpigia simu mama kwamba huku mimi ni mjamzito, au alienda kupata hiyo taarifa ukiwa kule?
Kwanza nyumbani kwetu walikuwa hawajui kama mimi nashiriki Miss Tourism.
Wow.
Yeah. They are so against haya mambo. Yaani wanaona ni vitu ambavyo ni vya ajabu. Kwa nini nafanya vitu kwa siri? Sijui kama wanajua mpaka sasa hivi. Na huku pia hawakujua kama nina mimba. Nikamwambia tu kulingana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu, nilituma email kwa president wa ile Miss Tourism. Kulingana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, naomba kuacha. Wakaongea, wakaongea, baadaye wakaona kwamba kwa sababu mimi tulikuwepo watano upande wa Shinyanga, hata nikipungua mimi hakuna kitu ambacho kimeharibika. Kwa wakaendelea wao, mimi nikaacha. Nyumbani nilianzia kwanza kufikia kwa dada yangu, nikamuelezea the situation, dada yangu akaomba niongee na mama. Mama, unajua obviously hakuna mtu yote ambaye ataelewa. Haujafunga ndoa, unatuletea mimba ambao hatujui baba ni nani. Nakumbuka baada ya kugundua kwamba yale ni makosa yangu, nilianza kuwa namprotect kwanza yule jamaa. Kwa sikumtaja, sikusema kama anakaa mkoa mmoja na familia yangu, nikawa nazidi kumprotect kinamna fulani wasije wakamharass. Kwa hiyo ile nyumbani wakawa wanajua ni tatizo langu mwenyewe.
Okay. Na ulivyorudi nyumbani?
Kwanza huwa namshukuru sana mama. Mama wangu ana roho nzuri sana. Lakini roho yake nzuri, kama huna jicho lenye upeo mzuri, unaweza kaona ni roho mbaya.
Wow.
Mama alikuwa ananiambia sasa hivi inabidi upambane kulea hiyo mimba. Msaada ndio ambao nitakupa mimi ni vitenge. Ehe. Ukitaka mtaji nitakupa, jiko ila hapo unajua kupika, fanya chochote, kusanya hela kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo toka nikiwa na mimba nipo kwa mama nikaanza kuwa nauza mihogo ya wanafunzi, nachemsha na kaanga kule kwetu. Mama alikuwa yani hata ukisema una hamna, nilikuwa napenda sana Grand Malta. Mama na hamna Grand Malta, anakuambia make sure hivyo muuza hata mihogo mingapi kwa ajili ya kupata hela ya Grand Malta. Akikupa ni 1000 utairudisha. Yaani sio kwamba alikuwa hataki kunihudumia, yeah, anataka niwe strong upande wa kiuchumi na namna ya kupambana.
Nimempenda huyu.
Maana hata nilipojifungua pia alininunulia kikaango cha vitumbua, akaninunulia na jiko kubwa, akaniambia tafuta mtaji, tafuta hela ya maziwa, maana mimi nilikuwa sina maziwa ya kumtosha mtoto. Kwa mama ndo alivyokuwa ananielea.
Okay.
Kwa ile mara ya kwanza nilikuwa naona mamangu ana roho mbaya. Ila siku zinavyozidi kwenda namshukuru sana, maana ndo amenifanya niwe strong na namna ya kupambana kila siku nafikiria njia mpya.
Kwa hiyo hivyo ndo nikaanza kujitegemea, japokuwa nilikuwa nakaa kwake.
Okay. Na baba mtoto alikuwa anakutafuta ulivyorudi Shinyanga, maisha yalikuwaje? Ile ni mara yako ya kwanza kuwa mjamzito, hauna experience, ushamwambia mama, unaanza kufanya biashara ndogo ndogo. Safari ya kulea mimba mwenyewe bila mwenza, experience ilikuwaje? Na I know umeshaacha kazi ulizokuwa unafanya, umerudi kule, experience ilikuwaje?
Yeah, sure.
Ilikuwa inakufanya ujisikie vipi?
Kwanza, unajua sikuacha kumtafuta, nilimpumzisha baada ya miezi 3 nikamtafuta, tukawa na misunderstanding, mara aikatae, mara nini. Baada ya miezi 8 akanambia, nakumbuka siku hiyo alinitumia text akanambia, kwa sababu nilishawahi kudate na wewe, nitakupa hela, sio kama najua hiyo mimba ni ya kwangu, ila kwa sababu nafahamiana na wewe kwa ajili ya maandalizi ya mtoto. Akanitumia 80,000 nakumbuka. Alivyonitumia nikaenda nikaanza kuandaa vitu vya mtoto, nilinunua beseni, nguo na nini, nyingine nikatunza kwa ajili ya kujifungua. Na wakati najifungua, kwa bahati nzuri au mbaya, nilikuwa mimi na rafiki yangu, ndugu zangu walikuwa mbali kidogo kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Alivyomwona tu mtoto, akampigia simu jamaa mmoja moja kwa moja, akamwambia Monica kajifungua mtoto mnafanana sana. Yule jamaa akasema, oh, mpe hongera, nitakuja kumsalimia. I thought alikuwa anatania. Kweli after a week akaja na marafiki zake. Wakaja wakambeba mtoto, mtoto akawa amesinzia nakumbuka, akambeba mtoto akamwangalia, wakampiga picha kama picha 10 hivi. Wakatoka. Walivyoondoka kama baada ya lisaa, akanitumia text akanambia niandikie list ya vitu vyote ambavyo unahitaji kwa ajili ya mtoto.
Wow.
Nitakuletea. Hakusema kingine. Na mimi nikasema sitaki kuuliza chochote. Niliandika pampers pakti kubwa kubwa 2, nikaandika sijui baby carrier, niliandika vitu vingi. Na kweli vikaja vyote nilivyoagiza.
Wow.
Kweli baadaye akaanza kuhudumia na hudumia mpaka mtoto amefika miezi 3 akastop. Sijuagi sababu ilikuwa ni nini. Mtoto alipofika miezi 3 mpaka tunavyoongea. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza akajitahidi ametuma labda 80,000, laki kwa mwaka mmoja ndo kamaliza. Sijui sababu ilikuwa ni nini. Kwa sasa kuanzia pale ndo nikaanza kuhangaika tena peke yangu. Na kama unavyojua mtoto kumlea kwenye utoto haisumbui sana kama anavyozidi kukua. Ndio inakuwa more expensive na inakuwa more challenging.
Yeah.
Kwa safari yangu ya kulea mtoto peke yangu ninaihesabu ilianza, ilikuwa ni mwezi wa 11 2021. Ambako tulipelekana mpaka ustawi wa jamii, tukataka hadi kupima DNA, yeye ndo akaanza kuzunguka. Baadaye nikaamua tu niachie. Kama akiamua kurudi haya, asipoamua ni
Kwenda kupima DNA kwa maana kwamba haamini mtoto ni wa kwake, akati alikuwa ameshamhudumia.
Ehe, sasa na pale wakamwambia ukimhudumia mtoto kwa zaidi ya miezi 3 anakuwa anahesabika ni wa kwako. Kwa sababu ulimhudumia bila kulazimishwa. Kwa hiyo tunamhesabu kama ni wa kwako. Ukitaka kufanya DNA pia inawezekana. Tukaambiwa hadi cost. Tukaambiwa mimi 100,000, mtoto laki na yeye laki. Kwa hiyo mimi nitoe 150,000, yeye atoe 150,000, tukutane kati. Yaani at that time wakisimama hivi na mtoto wanafanana. Yaani mpaka wale ofisini walikuwa wanatucheka.
Copy.
Tukaona Mungu msiende mkamaliza tu nyumbani. Akasema mimi simwamini mtu alikuwa anafanya sijui masuala ya umisi yeye. Wakasema sawa, lipieni hela ya mwanze DNA. Akasema mimi sina hela, labda niazime yeye, majibu yakitoka nitamrudishia. Akasema you're not serious. Naona mwenzako hana kabisa chochote sasa hivi. Tupeleke hii kesi mahakamani. Baadaye nikasema kuna rafiki yangu akanishauri achana nayo. Yaani unaweza ukampeleka mahakamani akasema kipato chake ni 100,000 kwa mwezi. Ikabidi hiyo laki ndio mgawio wote ambao anawahudumia. Kwa bado ni yale yale, mwache. Akiamua kuhudumia haya, asipoamua ni yeye, yule ni mtu mzima. Ndio tokea siku hiyo mimi nikaacha kabisa kumsumbua.
Na siku ambayo uliamua kuacha kumsumbua ni ulifanya mwenyewe kwamba kuanzia leo, yani ulijiweka chini ukajipa darasa, au how was it kwamba sitomsumbua tena? Ulijikaa na nafsi hiyo siku, niambie experience ya hiyo siku ilikuwaje na safari ya hapo ikabadilisha nini maisha yako?
Unajua kuna zile Marafiki zako wanakuwa wanakupush. Unamwachaje? Mbona mimi kwangu nilikuwa nafanya hivi na hivi na akarudi. Jaribu kufanya hivi, jaribu kumtumia text hii. Na kwa muda ule mimi ilikuwa ni very easy kuwa pressurized. Yaani mtu akiniambia tu kitu kidogo nahisi maybe ni kweli, maana ana experience. Unakuta unamtumia text ndefu, sasa kutafuta tena after a week tena unamtumia text. Mpaka siku moja nikasema, hey Monica, hebu sikiliza. Mungu mpaka amekupa mtoto tumboni, ina maana anakuamini unaweza kumlea huyu mtoto. Anakuamini kwamba unaweza kutengeneza uhai wa kitu na kikakua. Yeye ndo ataamua mtoto ale nini, mtoto anywe nini, avae nini. Kama yeye ndo alikupa, ina maana yeye ndo atakupa na njia za kumlea. Muache huyu jamaa. Sikutuma text kwamba kupata validation, kutishia wala nini. Niliamua kukaa kimya. Huku kila unajua kuna muda namba ilikuwa kichwani. Namba nimeshafuta, ila nikitaka kuandika message kuna sauti inaniambia kumbuka promise tuliojiwekea. Kwa hiyo natulia. Ilikuwa sio rahisi kwa miezi mingapi.